Kwa majina anaitwa Ulumbi Kilimba, ni mtaalamu wa lishe katika Hospitali ya Taifa Muhimbili katika tawi la Mloganzila. Leo ni siku ya utapiamlo wa hali ya juu, yaani kwa Kiingereza tunaita obesity. Kwa nini tunasema obesity au utapiamlo wa hali ya juu? Ni utapiamlo ambao umezidi ya kiwango ambacho cha mwili kinachotakiwa kwa mwanadamu katika mazingira ya kawaida, yaani kiafya, afya ya lishe. Kwa hiyo mara nyingi sana tunauangalia kwa kuangalia uzito, uhusiano kati ya uzito pamoja na urefu, yani tunaita BMI. Ikianzia 18 mpaka 24.5 hawa tunaita wapo katika hali ya kawaida. Ukizidi kuanzia 25 mpaka 30 ni obesity, ndio inapoanzia hapo. 30 mpaka 35 tunaita obesity uliokithiri, yaani uzito uliokithiri. Chanzo cha uzito uliokithiri unaanzia katika, una maana katika njia tatu. Inawezekana ikawa ni mtu alivyozaliwa toka mwanzo, alipozaliwa anazaliwa akiwa na kilo nyingi, yani kuanzia kilo 4 kuendelea, lakini pia inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, yani climate change, na pia inatokana na lifestyle. Kwenye climate change maana yake ni mabadiliko ya hali ya hewa na au mazingira, ni pale ambako vitu ambavyo vinasababisha ni pamoja na ulaji mbovu, yani kula vyakula vilivyokuwa na mafuta mengi, yani vyakula ambavyo vimeandaliwa kutoka kwenye industries, lakini pia inaweza ikawa ni kwa sababu ya watu kuto kufanya mazoezi, lakini zaidi sana ni ile kukaa bila kufanya kazi. Kwa mfano watoto wadogo ambao wanakuwa wamekaa muda mwingi kwenye kompyuta, kwenye games, hawaendi kucheza, wanatumia lift, wanatumia magari, alafu wanakuja kula vyakula ambavyo vina mafuta sana, kwa mfano chips, kwa mfano vyakula ambavyo viko vimetengenezwa kwa sukari nyingi sana. Hivyo vinajenga, vinatengeneza, vinaongeza uzito, na hapo huyo mtu anakuwa hafanyi mazoezi ya aina yoyote. Baada ya hapo akija kwenda kupima uzito wake anakuta uzito umezidi kiwango. Hii ni hatari. Hatari kwa nini? Ndio chanzo cha magonjwa tunayoyasema yasiyoambukizika, magonjwa ya kwa Kiingereza wasema non communicable diseases, yani magonjwa ya moyo, kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kifua. Na hii inatokana kwa sababu yale mafuta yanaweza kuleta pressure, wanasema wanakuwa na cholesterol nyingi, wengine wanasema kuwa wanakuwa na sukari imepanda nyingi katika mwili. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ningeshauri kama jamii sasa hivi tuangalie vyakula tunavyokula, tufanye mazoezi katika hali inayotakiwa angalau mara 3 kwa wiki, na vyakula tunavyokula turudi kule, wanasema turudi Edeni, yani tule vyakula visiokuwa na mafuta mengi, lakini viwe vinavyofurahisha. Na zaidi sana tuwe makini kuwalisha watoto wetu wakiwa wadogo, maana hii ni tabia ambayo inaongezeka siku hadi siku, wakiamini kwamba mtoto mnene ni mtoto ambaye ana afya bora. Hapana, ni maana yake ni kwamba anaingia kwenye utapiamlo wa hali ya juu.